Hello, kwa jina naitwa Robinson Nkiga Mandevu. Leo nimekuja kukumbusha au kuweza kukuelewesha na kuelimishana kuhusu mambo ya ndoa. Leo nitazungumzia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana katika ndoa. Leo nakuja kufundisha mambo muhimu yanayohitajika ili uweze kufanikiwa katika ndoa kwenye upande wa uchumi. Napozungumzia kwamba ndoa ikiwa na uchumi ambao unaweza kukidhi mahitaji yake katika hali ya leo na hali ya kesho, utaweza kuwa imara. Namaanisha kwamba ufanye kitu ambacho kitaweza kuendeleza au kukuza uchumi wenu katika ndoa, ili baadaye muweze kusaidia watoto, muweze kusaidia na kujikwamua katika hali zote ambazo mnakutana nazo. Sasa katika mambo ambayo natakiwa uzingatie ili ndoa yako iweze kufanikiwa na kukua kiuchumi ni haya yafuatayo. Kitu cha kwanza, inatakiwa ujitahidi sana uwe mvumilivu. Katika mvumilivu, tunajua kwenye ndoa kuna mambo mengi, kwenye ndoa hakuna mkamilifu, hakuna mwalimu wa ndoa. Kwa kinachohitajika, mwenzako akikosa au amepata kitu ndani ya muda au pasipo ndani ya muda, jifunze uvumilivu kwa mwenza wako. Kitu cha pili ni wewe kuachana na mambo yafuatayo ambayo ni matatu. Cha kwanza, achana na pombe. Cha pili, achana na uzinzi. Cha tatu, achana na uvivu. Haya mambo matatu yanaambatana kwa sababu unapokuwa unakunywa pombe, kesho utakuwa mzinzi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko huko. Unapokunywa pombe ni rahisi kujisahau, lakini ni rahisi kuchukulia mambo kuwa yapo ya kawaida. Lakini unapoanza uzinzi, ina maana kwamba unaenda kuwa mvivu. Kuna shughuli zingine ambazo hutazifanya, hata kama utazifanya itakuwa ni pesa mbele. Sasa kama ni pesa mbele, ina maana baadaye hata kama ni kazi ambayo itahitajika wewe uweze kupata advance, wewe uweze kutangulizwa pesa ambayo itakuwezesha kuanza ile kazi, hautaweza kuifanya kwa sababu wewe utakuwa unajali uzinzi wako na ile pesa utakuwa unahemishia katika mambo ya kuhonga na mambo mengineyo. Lakini kitu cha tatu ambacho natakiwa uwe nacho makini ili uweze kufanikisha ndoa yako katika upande wa kiuchumi ni mpende mwenza wako kuliko wote. Yaani mpende mwenza wako pasipo kumlinganisha na wale unaokutana nao barabarani na wale unaokutana nao katika hali ambazo wewe unapenda kuzizungukia, iwe barabarani, kanisani, iwe sehemu yoyote ile. Usije ukamlinganisha mwenza wako na mtu mwingine yeyote yule. Mchukulie mwenza wako kama ni mtu wa thamani. Lakini kitu cha nne ni wewe kujenga mipaka ya kuongeza thamani ya ndoa katika upande wa amani na katika upande wa uimara. Wanapenda kusema kwamba pesa kama pesa ndo tunazungumzia swala la uchumi. Lakini unapozungumzia uchumi, uchumi kama uchumi unakaa sehemu ambapo kuna amani. Kwa hiyo lazima kwanza tutafute amani na upendo kwenye ndoa. Hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika. Unapofanya kitu, unaponunua kitu, hakikisha kwamba mwenzako anajua kile kitu kimenunua shingapi, kile kitu kimeuzwa shingapi, faida imepatikana ipi na kimenunuliwa kwa misingi ipi, ili asikae na dukuduku moyoni kwamba hela inaingia hajui, hela inatoka hajui. Kwa sababu gani? Kwenye familia nyingi unakuta upande wa wanawake au upande wa kike hawahusishwi sana kwenye upande wa uchumi, lakini wanahusishwa katika kutenda. Lakini kwenye upande wa kusema kwamba tumepata hiki, tumekosa hiki, huwa hahusishwi katika upande huo wa kiuchumi ambao ni wa kifedha. Na matokeo yake, kile kitu ambacho unakifanya unamshirikisha mwenza wako, anaweza kama mke wako au mume wako, hataweza kukupa ushirikiano kwa sababu huwa haoni thamani ya kufanya kile kitu. Kitu cha tano, inatakiwa ujifunze kusamehe pale unapokosea na pale unapokosewa. Ukikosea, kuwa wa kwanza kuomba msamaha. Hata kama ukishindwa kuomba msamaha, basi jaribu kuwa mtulivu pale ambapo moyo utasema kwamba ile siku nilikosea, nitakiwa niombe msamaha. Unaweza ukamwomba msamaha mwenza wako, sababu yule utaishi naye milele na milele, kwa sababu mkipatana leo, kesho itakuwa rahisi kuweza kufanya mambo mengine. Namna ya kuomba msamaha, kuna upande wa mwanamke. Mwanamke kuomba msamaha inakuwa ni rahisi sana, lakini kwa upande wa mwanaume inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu wanajifeel inferior. Kumwomba msamaha mwanaume kwa upande wa mwanamke ni rahisi. Kwa upande wa mwanaume kumwomba msamaha mwanamke huwa inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu sisi wanaume tuna ile Mfumo dume, mfumo wa kutawala. Lakini mwanaume unaweza kumwomba msamaha mwanamke kwa kupitia njia zifuatazo. Njia ya kwanza, mwanamke unaweza ukamtoa auti, na unapokuwa unamtoa auti, mnaweza mkaenda sehemu yoyote ile ya ambayo yeye atachukulia kwamba umemchukua ni wa thamani kwenda sehemu ile, na kuweza kumwambia jamani, hata kama siku ile nilikufokea nifanye hivi 1 2 3, lakini kosa lipo kwangu, yale mambo yaache, mimi sina ila, sina kinyongo, ila kuna kitu nimejifunza kwako. Mwanaume ukimwambia hivyo mwanamke lazima atachukulia kwamba wewe siku zote unamchukulia wa thamani. Sasa unapokuwa unamchukulia wa thamani, ni rahisi kukusikiliza wewe na ni rahisi kukutii wewe. Fanya kitu ambacho yeye anajifili amani, anajisikia amani pale ambapo unapokuwa unafanya kitu ndani ya jamii na nje ya jamii. Kuhusu ndoa yenu itakuwa imara sana, na baadaye kila kitu mtakachokuwa mnakifanya kitakuwa ni kizuri, na hatimaye uchumi utaweza kupatikana. Kwa sababu gani? Ile sehemu kuna amani. Kitu cha sita ambacho nitakiwa ujifunze ni wewe kuondoa gubu, kuwa mwazi na kuachana na hila moyoni. Kuna mtu anaweza akifanya kitu na kile kitu kikamkasirisha mwenzake. Sasa aliyekasirika hasemi kuwa nimekasirika, badala yake anatumia watu wengine, bana mkamshauri mume wangu, bana mkamshauri mke wangu. Hizo ni kosa, hilo ni kosa sana, kwa sababu unakuwa unatoa siri nje ya ndoa. Na unapokuwa unatoa siri nje ya ndoa ni kwamba zaidi zaidi utakutana na watu wengi watakao kuhamisha ndoa yako, sio watakao jeruhi ndoa yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwamba mwenzako akikukosea, muite faragha, mwambie bana, mimi hiki ulichokifanya 1 2 3 sijaridhishwa nacho. Kwa hiyo sasa ningeomba hata kama unaweza ukarudia, ujifunze kwamba mimi sijaridhishwa nacho, ila zaidi usiweze kurudia hiki kitu maki mimi hakinipendezi. Atakuwa ni mtu mwenye taarifa ya awali kuliko kupata taarifa ambayo sio ya awali kutoka kwa mtu mwingine. Taarifa inayotoka kwa mtu ambaye unaishi naye ndani na amekaa akakwambia ni vizuri sana. Kwa hiyo inatakiwa uondoe gubu, uwe muwazi, kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi yanatokea. Kwenye ndoa kuna shida za hapa na pale zinatokea, kutokuelewana, amani muda mwingine inakosekana, lakini mnapokuwa wazi mmoja baina ya mwenzake, inakuwa ni rahisi sana kuweza kujua madhaifu ya mtu, kuweza kujua nguvu ya mtu alionayo, na kuweza kujua mtu anapenda nini, hiki hapendi, kwa sababu unakuwa muwazi wa kitu kinachotendeka nje na ndani ya ndoa yako. Lakini kitu cha saba ambacho ni cha muhimu sana ni kufanya kazi yoyote kwa kutanguliza maombi. Tunaposema fanya kazi yoyote, fanya ile kazi ambayo wewe katika mazingira unaishi haiathiri mifumo mizima ya wanadamu kuweza kutenda kazi zao, na maana inafuata sheria na kanuni za sehemu unayoishi. Napenda kuita integrity. Ukifanya kazi kwa kuzingatia integrity ni kwamba unafanya kazi pasipo kuangaliwa na mtu yeyote au kutegemea mtu yeyote aje akwambie ndio ufanye ile kazi. Unafanya kazi kwa kuzingatia kwamba nifanye hii kazi kesho itakuwa njema na itanijeruhi kiuchumi. Mfano, mtu anaweza kaamua labda nianzishe biashara. Unapoanzisha biashara ni kwamba lazima kwanza usimame na Mungu katika maombi, unaanzisha biashara. Lakini ukishaomba usiishie pale, inatakiwa uonyeshe juhudi zako za wewe kufanya ile biashara. Ndio maana nakwambia lazima ubase kwenye integrity. Integrity ni ile hali ya kufanya kazi mtu pasipo kuambiwa na mtu yeyote, tofauti na commitment. Commitment unasema kwamba nafanya kitu lakini nategemea mtu mpaka aje anihusishe kitu fulani ndio nifanye. No, kuwa na integrity. Ni kile kitendo cha kufanya kazi pasipo kuambiwa, wewe mwenyewe unajiambia kutoka moyoni. Haya, unaweza ukasema labda naanzisha mradi wa kilimo fulani. Ule mradi wa kilimo fulani utahitaji mbegu. Lazima kwanza ukae na Mungu, mwambie bana, mimi naweka mbegu yangu shambani lakini nahitaji mavuno. Ukimwomba Mungu, ukimtoa mizigo Mungu atakusaidia, kwa sababu kuna hali ambayo sisi watu tunafikiri kwamba binadamu tunaweza, lakini kikawaida kuna vitu vingine hatuwezi, kwa sababu vitu vyenye thamani, vitu vyovyote vile ambavyo ni mali, ni vitu vyote duniani ambavyo vina thamani ni mali ya Bwana. Kwa katika kuvipata lazima upate upatanisho naye, lazima umwombe Mungu akupe ile hali ya kuweza kuvimiliki, na hivyo ukivipata lazima tena umwombe hekima.
Unaweza ukasema kwamba kwenye ndoa yangu labda napata uchumi wa kiasi hiki, lakini baada ya kukua ule uchumi unadumaa au unaganda. Ni kwa sababu hauko katika upande wa kupata kibali. Lazima mshirikishe Mungu katika mambo yako yote ili yaweze kwenda. Kwenye ndoa ile mmepatana. Sasa kama mmepatana, ni ushahidi tosha kwamba ile ndoa ni ya mtu fulani na mtu fulani. Sasa lazima muombe kibali cha nyie kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu pasipo kutanguliza, yani usitangulize kwamba mimi nataka nifaidike kitu hiki katika ndoa yangu. No. Ukitanguliza hivyo itakushinda. Kwenye upande wa kiuchumi, kwenye upande wa ndoa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, lakini kitu ambacho ni kigumu sana pale ambapo utakichukulia cha kawaida. Lakini uchumi huo huo ndio utasababisha wewe uweze kurithisha watoto wako na uweze kujikwamua katika mahitaji ya hapa na pale ambayo ni ya msingi sana katika familia. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike, kushare and comment. Mimi naitwa Robinson Kinga Mandevu. Zaidi unaweza ukaacha comment hapo kwenye upande wa comment section na mimi nitaisoma. Tuendelee kujifunza, tusafiri pamoja. Asante.